Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku. Baada ya Mwijaku bwana kuwa amemchana Diamond Platnumz kwamba zama zake za muziki zishaisha. Sasa hivi ni zama za kina Chino Wanaman. Sasa hivi ni zama za kina Marioo. Sasa hivi ni zama za kina Harmonize. Na yeye Diamond Platnumz abaki kuwekeza kwenye muziki kwa sababu zama zake zilishapita. Sasa hapa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake kwenye hiki ambacho Mwijaku ameweza kukizungumza. Nadhani tumsikilize hapo Mwijaku alafu nitakusogezea comment.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake alizofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Eh? Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 ki. Ki eti kweli. Miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, John uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.
Huyu akaja akasema kwamba ipo siku utajua umuhimu wa msanii kama Diamond Platnumz kwenye hii nchi. Kwa sababu kwamba hiyo siku kwamba hizo siku za nyuma Okay, mwingine pia akaja akasema kwamba lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba hizo siku za nyuma mbona hukuwahi kumsema kuwa yeye ni namba moja. Anasema huo ndo unafiki sasa, kwa sababu Mwijaku anasema Diamond Platnumz enzi zake zishapita, alikuwa ni siku za nyuma. So watu wanauliza mbona hizo siku za nyuma pia ulikuwa hujawahi kumsifia? Kwa sababu kwamba Mwijaku jamaa unajua sana ise, wewe ni bonge moja la content creator, unajua sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwambino bado hajakuwa. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku umepoa. Kwa sababu kwamba Mwijaku ache upuuzi shenzi wewe. Kwa sababu kwamba sio miaka miwili tena ni mitatu, ila ikifika miaka 50 usipokuwa mchawi uniite mbwa, niko pale. Kozi una roho ya korosho sana ise. Kwa sababu kwamba hivyo ukijaga kuongea unafikiriaga kweli au ni mradi tu umebabuaje tu. Wewe fanya ukalale tu, make naona sikuelewi. Kwa sababu kwamba achana na mambo ambayo hayakuhusu mzee. Anasema kwamba tuishie, kwamba tuachie Diamond Platnumz wetu. Yakaja akasema kwamba eti nyie wanaume wenzangu, mwanamke unampa pesa na bado unataka umlizishe. Yaani pesa achukue na pia anataka alizike kudadeki. Kuwa wewe kuweza. Anasema kwamba nikilizika mimi natosha, si ndio mwenye shida, yani na kununua. Anasema kwamba sasa wewe mwanamke ukitaka kulizishwa olewa, ukalizishwa na mumeo. Jamani. Huyo umeandika nje kabisa ya mada. Kwa sababu kwamba mzee wa promotion naona umepromote tayari issue. Yakaja akasema kwamba mshamba kweli wewe, achia Chino Wanaman na Marioo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba akakwambia ushauri peleka ngaza mzee, hataki ushauri. Kwa sababu kwamba King of Bongo Flava alisema Alikiba. Kwamba si ulisema Alikiba, okay. Kwa sababu kwamba na hivyo mamia Yanga lolote, na hivyo mamia Yanga lolote litamkuta. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema unajua watu kama bwana kina Mwijaku wana homosexual behavior. Anasema kwamba kwa watu kama Diamond Platnumz.
Anasema kwamba mtu kama huyu yani hafai kabisa kwenye nchi. Kwa sababu kwamba mapiano sasa hivi ni moto. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba karibu sweet day care, okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Mwijaku mimi nakuelewa. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz atabaki kuwa Diamond tu. Usifananisha na vitoto vidogo vidogo bwana. Huyu akaja akasema alafu huyu Mwijaku chizi kweli kweli yani. Anasema kitu akikipenda badala aseme tu love, kwamba badala aseme tu hivi kwamba kapenda, lazima ulete ngojera zako hapa chizi wewe. Umeupenda huu wimbo nilivyokuona hapo, jinsi ulivyocheza, asiyeelewa wewe hatakuelewa tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba unajielewa kweli wewe, unafananisha kifo na usingizi. Wewe baba, Diamond Platnumz ndio baba lao. Anasema kwamba hatukatai Chino na Marioo wanajua kuimba, ila mkubwa ni mkubwa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba usipomwelewa Mwijaku anamaanisha nini, utateseka sana kumuelewa Mwijaku alichokifanya na anachokimaanisha ni nini. Unajua wewe kama utajua wewe kama Mwambino anatoa hit, anatoa song la mapiano. Alo respect sana brother Mwijaku, lifestyle yako huweze teseka mpaka kuzeka kwako. I say, tunasema elimu haifanyi mtu kuwa mjanja, ila wewe imekufanya kuwa mjanja na kuwa na akili ya kutumia elimu yako vizuri. Sijui hapana maana gani. Weka emoji ya moto moto. Tumsikilize hapa. Tushamsikiliza aise. Huyu akaja akasema kwamba mapovu jingi na bado hizi rasharasha mvua inakuja aise. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka miwili iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 king. King. Eti kweli miaka mitatu Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo. Imagine, jioni uko sawa? Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kuna uwekezaji. Mbona unafanya vizuri kuna uwekezaji? Mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava. Ni hayo tu mdogo wangu.